Nilikuja nikaombea hapo, nilikuwa na mimba imepitiliza miezi.
Ndio mimba ilikuwa imepitiliza miezi. Ilikuwa imepitiliza miezi mingapi?
Ilikuwa imepitiliza miezi 3.
Miezi mitatu. Jamani, mnamkumbuka huyu? Aliombewa hapa. Mimba ikiwa imepitiliza, kumbe ndiye huyu. Simpige makofi kwa Yesu kwa muujiza kama huo kwa jina la Yesu. Upande huu nitaoje hapa kwa sababu watu wapige hata makofi. Labda wale waliomroga wako hapa hivi. Inua mikono wote juu. Sema fire. Hebu piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Ilikuwa imepitiliza.
Nilienda hospitali, nilipoenda hospitali nikaambiwa natakiwa ufanyiwe operation.
Wakamwambia utakufanya operation.
Mtoto yuko sawa, lakini natakiwa ufanyiwe operation.
Mimba, yani kwa lugha nyingine mimba haitaki kuzaliwa.
Kuzaliwa uchungu naishi unakuja unaishia njiani. Nikaja ndio ukaongea siku moja nimekaa kwenye simu
Ulikuwa unasikiliza kwenye redio.
redio, nikawa unasema kwamba njoeni mliopata matatizo yote mtani.
Ulisikia kwenye redio kwamba njoo ukiombewa utapona. Ndio ukaja hapa.
Hiyo siku hiyo asubuhi nikaja. Kwanza siku hiyo nilikuwa nataka niende kwa mganga. Nikasema
Ati
nilipanda gari kabisa ya Gombe, hata nenda kwa mganga ili nipate
unaenda kwa mganga utafute msaada.
tafute msaada. Yaani nilikuwa kama kuku ambaye anataka kusaga na tanga tanga natafuta msaada kwa mganga.
My God, ulikuwa unatanga tanga unatafuta msaada.
Ndio.
Ndio baadaye moyo ukakwambia nenda kanisani.
Ndio baadaye nikashukia hapo.
Ukakumbuka lile neno la kwenye redio.
Ndio.
Jamani, wale mnaotoa sadaka za redio, si zinafanya kazi ndio hizi. Simpigie Bwana makofi hata kama huna roho nzuri lakini ujifichemo. Inua mikono sema fire ya ya. Haleluya. Kwa ulivyoombewa hapa
Nilivyoombewa hapa, mimi nyumbani sio hapa.
ni wapi?
Mimi nyumbani Masai.
Umasaini. Wewe ni Masai.
Mimi ni Masai.
Kumbe tuna Masai hapa jamani. Kumbe na Masai wapo. Kwa hiyo ndio baada ya maombi ilichukua siku ngapi kajifungua?
Uliniambia kwamba ulikuja hapo siku ya kwanza nilipokuja ukaniambia kwamba njoo nikuombee ofisini, nikaenda ofisini. Nilipokuja hapo ukaniambia kwamba baada ya siku 3 umejifungua. Kwa hiyo nilipokuja Jumapili iliyoisha nikaja nilifika siku 3, uchungu ulikuja kwa kasi sana.
Niliposema siku tatu zikawa tatu hizo hizo akazaa. Ukiona jirani yako apige makofi uweke swali la kuuliza. Piga kelele sema fire. Nimwambia siku ngapi? Na kweli akajifunga baada ya siku ngapi? Neno la nabii lazima litimie. Na wewe wiki hii utapata pesa kwa jina la Yesu. Mnaosema amina sana mtapata pesa kuliko wanaosema amina kidogo. Haleluya. Ulijifungulia hospitali gani?
Nilijifungua Butimba
Butimba hospitali pale.
hospitali. Nilipo
Ndio ukapata katoto. Katoto gani haka?
ka kike kanaitwa Kanuru.
Oh. Kanaitwa Nuru.
Yeah.
Maana kametoka kwenye nuru ya Mungu. Inueni mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Tunambariki Nuru. Aendelee kuwa nuru. Maisha yake ajawe na nuru. Kwa jina la Yesu, laana yoyote haitamshika. Kwa jina la Bwana Yesu. Baba, tumebariki mtoto pamoja na mama yake. Vile umemsaidia, shetani anataka kumletea operation na matatizo. Baba, sasa tulimponya. Aendelee kuwa mzima, aendelee kunawili, aendelee kunyonyesha na azae watoto wengine. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Haya, Mungu akubariki. Tembea na Yesu. Asante sana. Niongezee makofi.